Praise God again. My name is PST Maombi Mungai. Welcome to our station PST and God will bless you. Leo tuna discuss ukitaka kujua mke wako anakupenda ama hakupendi. One thing you must understand, wakati umeoa mke ukute mara mingi mkikosana, anakwambia mimi nimekupe ruhusa kama mke wako uoe ukipata mtu mzuri. Hiyo ni moja unastahili kujua mke wako alimalizana nawe kitambo katika hiyo ndoa mnaishi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unakuta mara mingi ukitaka kumkiss ana excuse hataki kiss. Ukitaka kama ni romance anakwambia no, sitaki romance, enda direct. Ujue mwanamke alikuacha kitambo, wewe ndio una force marriage ambayo iliisha kitambo. Another thing, vitu zile unapenda unakuta ndio huwa anaua. Kama ukimwekea biashara, unakuta ukimwekea biashara anachukua pesa akipeleka kwao, ama anafanya madharau kwa biashara ile mpaka unaifunga. Ingine, unakuta mara mingi mkipanga kitu haitatimia, lazima alete fracas ama atoroke, uende umchukue na fedha kwao. Umastahili kuunderstand one thing. Hiyo marriage iliisha kitambo. The best thing you can do ni ufungue mtoto wa wenyewe aende kule anastahili. Wacha kushinda ukiambiwa ati ukipata mzuri mzuri oa, na unasema ati bibi hiyo si mzuri sijui nini. No, no, no. Mwambie tu mimi nimekufungua, enda kule unataka kwenda. Because the best thing you can do in this life, utakaa na mtu huyo miaka mingi ukute anakuwastia ya time, na one thing utakuja kujua ulipoteza na mtu time ambaye hakuwa na future yako. The best thing you can do, ukisikia mtu anakwambia mimi nikufungua kitambo oa, please mfungue na wewe aende tu. Wacha kuforce marriage, because the problem of this generation, tuna force marriage, unapembeleza mtu na hakupendi. Please brothers, be very careful. I think you may learn kitu leo. God bless you for watching me. Thank you.